Nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miradi yote hii mnayoiona ni miradi ambayo serikali ya awamu ya sita imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha sisi tunapiga hatua. Na hii kata, ndugu zangu wa Misuna, moja ya kata ambayo imepewa miradi mingi kuliko kata yoyote.
Piga makofi. Na iendelee, na iendelee.
Sheikh Suki amezungumza hapo, tumepokea fedha zaidi ya bilioni 2.7. Bilioni 2 na milioni 700 ni fedha ambazo bado miradi inaendelea. Jengo hili la utawala lina zaidi ya bilioni 2 zingine za mwanzo zinazo, maana tutazungumzia bilioni 4 na milioni 700. Miji yote ambayo imeanza walikuwa wanapewa fedha kwa ajili ya kujenga majengo ya utawala, na wengi walipewa fedha bilioni 1, milioni 500 kama Singida vijijini na kwingine kote. Sisi kwa sababu ni wakongwe tukawa bado tunaendelea na ofisi yetu ile pale, na hata kuna wakati mlituona tunavutana, tujenge pale, tujenge wapi, tujenge wapi. Mimi jukumu langu lilikuwa moja tu, kupewa fedha, kuiomba serikali tupe fedha, tuwe na jengo letu la utawala litakalofanana na jiji. Naelewana vizuri hapo? Huwezi kuwa na jengo la utawala likafanana na wilaya nyingine, ulikuwa hauna maana ya kujenga. Kesho unapata jiji alafu unakuwa na jengo ambalo linafanana na kijiji. Hapana. Hapa nataka kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulipokubaliana jengo hili lijengwe Misuna, tulikubaliana kwa pamoja. Sasa limejengwa na nataka niwahakikishie hili litakuwa jengo la kisasa kuliko majengo yote. Na mimi nawashukuru sana mkurugenzi na timu yake kwa usimamizi wao. Leo tunazungumza hatua ilifikia ni bilioni 2. Na hata walipokuja Mwenge, na nyinyi mnajua, yani unapoleta mbio za Mwenge kuja kuzindua jengo, lazima uwe umejipanga. Lazima uwe na uhakika na ujenzi wako na ubora wa jengo lako. Walikuja hapa vijana wa mbio za Mwenge wakakagua document, kila kitu, wakakuta kila kitu kiko safi na wakatupigia makofi, wakafungua jengo letu. Kwa hiyo ni mradi ambao umejengwa vizuri mpaka hapo ulipofikia, na tumeshapokea bilioni 2 na kazi inaendelea, bado bilioni 2. Kwa hiyo tunatarajia kwa spidi tunayokwenda nayo tuweze kulimaliza kwa wakati, na tukilimaliza, hata ukija kwenye ofisi ya mbunge ukasema sasa naenda kwenye ofisi ya mbunge, itakuwa inafanana na ofisi ya mbunge ambayo watu wengi wanaifahamu kuliko ile mnayoiona. Ile pale tunavumiliana tu kwa sababu tunapokea changamoto za Watanzania, lakini hapa itakuwa ofisi ambayo tunaweza kufanya hata vikao, tukazungumza kwa pamoja, tukakaa na madiwani na wengine. Itakuwa ofisi ya kisasa sana. Makofi mengi kwa. Nimeweka jezi hapa, nitawakabidhi kila kata ninayokwenda, ninakabidhi jezi na mpira, kwa sababu tunataka tuanzishe mashindano ambayo yatawagusa vijana wetu wote kwenye jimbo zima, na wao wanavaa jezi kwenye kila kata, kwamba itakuwa inaitwa Misuna Football Club. Haya, niwakabidhi sasa jezi vijana. Naomba vijana walikuja hapa niwakabidhi jezi, alafu baadaye watavaa. Sheikh Suki.
Mussa Sima kutoka Munga Professional Band. Sikia.
Mussa Sima, mbunge wa jimbo letu,
DJ.
mtetezi wa wanyonge wote. Oh. Mussa Sima, mbunge wa jimbo letu, oh. Mtetezi wa wanyonge wote, oh. Amepigania maji jimbo.
Mheshimiwa Mbunge, wewe ni jemedari wetu Simba wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Singida mjini. Nakukabidhi mkuki huu kama ishara kwa mila na desturi za Kinyaturu kama mpiganaji hodari ndani ya mila na desturi za Kinyaturu. Baada ya hapo, mwenyekiti atakukabidhi ngao kama silaha ya kujikinga unaposhambuliwa na maadui. Mwenyekiti, karibu.
Karakana oye! Mbunge oye! Mama Samia oye! Nashukuruni ndugu wananchi, leo hii tuko hapa na mheshimiwa jembe letu, kama mnavyomuona kijana wetu imara kabisa, kwa sababu ya utendaji wake mkubwa na ushujaa wake, na bado kijana ambaye tunamtegemea Kukilinda na kufanya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Na mkabidhi mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Misuna, na mkabidhi ngao hii aendelee kulinda jimbo la Singida mjini, aendelee kulinda wananchi wa Singida. Tunamtegemea leo na kesho. Kesho tunampa tena kura Mheshimiwa mbunge, tunampa tena Samia, Mama Samia miaka 5. Mbunge oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa mbunge, karibu, tunakabidhi ngao kama mlinzi wetu wa jimbo la Singida mjini na kata ya Misuna. Karibu sana.